Saa hii kabla sijashuka chini, mzee tuamurishe.
Hi bros. Hi my brother. Hi my sis. Tuko sawa sawa? In fact nilisahau Kasongo anakuja. Na huyu Kasongo si tumemalizana na yeye. Sasa sisi tumekuwa wafanyabiashara. Sisi wa Meru ni watu ya biashara. Si Kasongo wako na pesa. Akija mkutano iko bei ya kwenda hiyo mkutano. Na bei ni kali. Kwa sababu ni ya kwenda kusikiza uongo. Kwani utasikiza uongo tu bure? Si uongo lazima ulipe. So bei ya watu ya Meru County ya kwenda kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 3,000. Tumekubaliana? Ngapi? Na usitoke nyumbani kabla hujapewa. Hii wajumbe wakipewa pesa na Kasongo wanakudanganya, mkutano ikiisha anazima simu. So upewe kabla hujatoka nyumbani. Mkifika pale waseme upige makofi. Kupigia Kasongo makofi kwa sababu ni mtu ya uongo ni elfu ngapi? Akisema ucheke uongeze 1,000. Si ndio? Kwani utaonesha Kasongo meno yako bure? Eh? Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Na mimi ningetaka watu ya Meru mkuwe kama watu ya Embu. Watu wa Embu, Kasongo tulienda na yeye pale katika sherehe ya Bishop wa Catholic. Akaamuka. Akasema mambo yake, akaingia uongo. Oh, sijui watu ya Embu nataka nimjengee manyumba, akaambiwa na watu stop. Akaambiwa hatutaki huo. Akaingia, oh, sijui mambo ya SHA inafanya kazi. Akaambiwa wa, kwenda. Watu ya Meru nataka mkuwe wakali kuliko watu ya Embu. Kasongo akija hapa kumdanganya, mmwambie afanye nini? Na mwambie ni one, mtamwambia Kasongo ama mnamuogopa? Mnaogopa Kasongo? Hii Kasongo ni mtu ya kuogopa? Si mimi nang'ang'ana na yeye? Mtafuata mimi kung'ang'ana na Kasongo? Kasongo akija hapa akitoa uongo, mnamwambia ni one. Mnamwambia sisi watu wa Meru, we are tired of your lies. You have cheated us for too long. You cannot continue to cheat the people of Meru. Tumekubaliana? Asante. Haya, tuko na senator. Nani yako hapo? Gen Z.
Harambee!